Ruto aelekea kupigwa na mshangao mkubwa huku siri njama ya Raila ikifichuka. Naibu kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM Wycliffe Oparanya amesisitiza kuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga hana nia ya kuachana na siasa za Kenya hata kama atachukua nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Akizungumza Jumapili, Oparanya ambaye pia ni gavana wa zamani wa kaunti ya Kakamega alipendekeza kuwa Raila atasalia kwenye kura ya urais katika uchaguzi mkuu wa 2027 licha ya harakati zake za sasa za kuwania nafasi ya AU. Aidha, Oparanya aliwataka wapiga kura kuonyesha uungwaji mkono mkubwa kwa Raila wakati wa uchaguzi unapowadia. Nikinukuu, "Nani atampigia kura baba Raila Odinga? Hakuna mahali baba ataenda, atabaki hapa hapa. Akienda Umoja wa Afrika itakuwa ziara tu, baba ni mtu wa kimataifa," Oparanya alisema. Wakati huo huo, aliwataka wakazi kutomchagua tena mbunge wa sasa wa eneo hilo Carol Omondi ambaye alimshutumu kwa kumsaliti kiongozi wa chama cha ODM. Alimuunga mkono aliyekuwa mbunge wa eneo hilo John Mbadi kutoa tena kiti hicho kutoka kwa Omondi ambaye anachukuliwa kuwa miongoni mwa waasi wa ODM wanaoshirikiana na utawala wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha kukusanya mboga na masoko cha Marani katika kaunti ya Kisii mnamo Alhamisi Februari 29, waziri huyo wa zamani alisisitiza kuwa kupata kiti hicho cha AU hakutamzuia kujihusisha kikamilifu na masuala ya kisiasa ya eneo hilo wakati wake wa mapumziko. Aliwahakikishia wafuasi wake kwamba angejitolea kwa urais ikiwa watahitaji huduma zake katika ulingo wa kisiasa wa eneo hilo. Nikinukuu, "Ikiwa Wakenya watanihitaji kwa kazi nyingine yoyote, nitafikiwa. Niko tayari kuchukua mapumziko kutoka AU ili kushughulikia majukumu niliyopewa na Wakenya," Raila aliwasilisha kwa wakazi wa Kisii. Katika dokezo dhahiri la ilani ya kampeni ya urais ya muungano wa Azimio 2022, Raila alisisitiza umuhimu wa kutimiza ahadi zilizotolewa kwa Wakenya. Nazidi kunukuu na kusema hivi, "Nimejitolea kurejea kuwatumikia Wakenya kwa sababu lazima nitimize ahadi tulizotoa," kiongozi huyo wa upinzani aliongeza. Naam, wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Ila usisahau kushiriki na kuacha maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.